Welcome back. Now, a section of leaders from pastoralist communities has demanded the overhaul of the Kenya Wildlife Service after officers failed to attend an identification parade in Hola, Tana River County. Tana River County Police Commander Sadiq William revealed that KWS officers were summoned following the fatal shooting of a 50-year-old herder, Isaac Jarso Delo, in Kone village on December 30th, 2024. He added that the identification parade has been rescheduled with forensic investigations on the firearms used already completed by detectives in Nairobi.
Issue of KWS having shot someone dead within Kone, Asakone. According to the DCI, already the investigation is complete. The ballistic report is out. What is remaining is identification parade that was supposed to be done today, but we have rescheduled it to Thursday at 10:30. So that's the time the identification parade will be conducted. That will now inform us on what the next course of action.
KWS kazi yao ni kuchunga wanyamazingira wote wa pori, lakini kazi ya KWS si kazi ya kuua watu. Leo hii KWS wametugeukia, wamekuwa wanyama kuua watu. Hii maneno si rahisi, na hii maneno imefika mahali mbali sana. Kwa hivyo watu wote wanasema, hata wananchi wanasema, baada ya directive ya rais na KWS wamekataa kufanya hii maneno hapa, mpaka serikali iingilie katikati, ikae ichunguze iko shida gani kati ya watu wa Kone na KWS. Na hakika KWS mahali imefika mwisho.
Kwa kumpoteza baba yetu Sheikh mwalimu wa Qur'ani ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana katika familia, kumuua makusudi, tena wakiwa na mama. Mama alikuwa amemshikilia huyu mama, mpaka saa hii akili yake haijatulia, hata chakula kukula imekuwa shida kwake. Tunasema wamekosea kwa Mungu, kwetu sisi pia.
Yetu ni KWS. KWS wametumaliza kiuchumi kwa sababu wanamaliza mifugo yetu na ndege, wanakimbiza mifugo yetu na ndege na kutuvunjia vunjia mifugo na kutupotezea mifugo ambao ni rasilimali yetu ya jamii. Wametupatia idadi kubwa ya watoto mayatima. Watoto zaidi ya 200 sasa ni yatima kwa sababu KWS wameua wazazi yao.
Residents of Mwea in Kirinyaga County have raised alarm.